Viwanja vya ndege na makao makuu ya jeshi vilipigwa kwanza, karibu na miji kote Ukraine, pamoja na uwanja mkuu wa ndege wa kimataifa wa Boryspil huko Kiev. Kisha vifaru na wanajeshi wakaingia Ukraine kaskazini mashariki karibu na Kharkiv, jiji la watu milioni 1.4, mashariki karibu na Luhansk kutoka Belarus jirani kaskazini na Crimea kusini. Wanajeshi wa kijeshi walikamata kambi muhimu ya anga nje kidogo ya Kiev na wanajeshi wa Urusi walitua katika miji mikubwa ya bandari ya Odessa na Mariupol nje ya Ukraine. Muda mfupi kabla ya uvamizi huo kuanza, Rais Putin alienda kwenye TV akitangaza kwamba Urusi haiwezi kujisikia salama kuendelea kuwepo kwa sababu ya kile alichokiita tishio la mara kwa mara kutoka kwa Ukraine ya kisasa. Hoja zake nyingi zilikuwa za uongo au zisizo na mantiki. Alidai lengo lake lilikuwa kuwalinda watu wanaodhulumiwa na mauaji ya halaiki na kulenga kuondoa kijeshi na kuondoa unazi wa Ukraine. Lakini mpaka sasa hakujakuwa na mauaji ya halaiki nchini Ukraine. Ni demokrasia iliyochangamka inayoongozwa na rais ambaye ni Myahudi. Nikinukuu kile alichokisema rais wa Ukraine kuwa ningewezaje kuwa Nazi, alisema Zelensky, ambaye alifananisha mashambulizi ya Urusi na uvamizi wa Ujerumani ya Nazi katika vita ya pili ya dunia. Kwa update zaidi, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.